Wiki iliyopita siku ya Ijumaa kulikuwa kuna klipu moja ambayo ilikuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha afisa mmoja akizungumzia kuhusu mambo ya postcode. Nafikiri anatoka itakuwa idara ama wizara ya TEHAMA, akizungumzia issue ya postcode. Na katika kuzungumzia kwake alifika mahali akawa anaizungumzia namba ya NIDA na akawa anajaribu kuona kuhusanisha na namna gani ambavyo pengine postcode unaweza ukafahamu na vitu vile, lakini kwa ujumla wake alikuwa anazungumzia namba ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yani NIDA, NIN. Sasa tunafahamu kwamba wazungumzaji ama mzungumzaji wa masuala yanayohusu mamlaka ya vitambulisho vya taifa ni mkurugenzi mkuu kama mzungumzaji ama msemaji mkuu, lakini pia mimi kama msemaji wa mamlaka na pengine mkurugenzi yeyote ambaye anakuwa amekasimiwa kuzungumzia swala hilo ama lolote lile linalohusu mamlaka kwa wakati huo. Sasa mtu mwingine ambaye si msemaji wa NIDA, unapozungumzia kitu kinachohusu NIDA, kwanza ni makosa na sio sahihi. Kimsingi issue zinazohusu NIDA tazungumzia mimi, atazungumzia ama mkurugenzi mkuu ama mkurugenzi ama afisa yote ambaye kwa wakati huo atakuwa amekasimiwa madaraka ya kuzungumzia swala hilo. Na hii nafikiri mtakuwa mliiona ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Anayezungumza hapo sio mimi wala sio mkurugenzi mkuu wala si mkurugenzi yeyote au maafisa ambaye amekasimiwa kuzungumzia swala hili kwa wakati huo kuhusu namba ya NIDA. Sasa napenda nieleze hii kwamba kwa ndugu zetu katika taasisi nyingine na mamlaka nyingine, si vizuri kuzungumzia suala linalohusu taasisi nyingine. Ni vizuri swala linalohusu taasisi nyingine iachiwe taasisi husika kuzungumzia swala hiyo kupitia kwa wasemaji wake. Ingekuwa ni busara na vizuri zaidi ndugu yangu hapa angezungumzia masuala ya postcode tu bila kuzungumzia swala la namba ya utambulisho wa NIDA. Kwa nini? Kwanza ieleweke kwamba hii namba ya utambulisho wa NIDA inapotengenezwa inatengenezwa kwa mfumo maalum ambao unatengeneza hizi namba, unapiki na kutengeneza hii namba randomly. Unapiki randomly kwa kutumia mfumo maalum unaoitwa organism. Sasa huu ni mfumo ambao uko katika formula yake maalum ambao unapiki na unatengeneza ile namba randomly kwa namna hiyo. Haina mahusiano yoyote na hivi vitu anavyovizungumzia huyu bwana, na hatutafsiri ile namba ya NIDA kwa vipande vipande. Namba ya NIDA inazungumziwa, inatafsiriwa kwa namna yote ilivyo nzima. Hakuna namna unaweza ukakata namba, baadhi ya namba pale digit 1 2 3 4 ukasema hizi zinazungumzia kitu fulani, hizi 4 4 zinazungumzia kitu fulani, hizi sijui 5 6 zinazungumzia kitu fulani. Hapana. Namba ya NIDA inatafsiriwa na inazungumziwa kwa uhalisia wake ambao ni digiti 20. Ziko digiti 20. Sasa ukianza kuzungumza kwa vipande vipande unafanya makosa na bado wewe sio mzungumzaji wa mamlaka husika, kwa hiyo unatoa taarifa ambazo kwa kweli zinapotosha. Kwa hiyo niombe ndugu zangu wazungumzaji ama mtu yeyote anapokuwa anazungumzia swala ambalo halihusu taasisi yake, si vizuri kufanya hivyo. Na kama kuna uwezekano unafikiri kwamba ni lazima mahali fulani nitalazimika kutaja fulani, seek consultation. Seek consultation ili upate taarifa ambazo ni sahihi kuliko kwenda kuzungumza na taarifa ambazo zinaleta upotoshaji ambao pengine sasa unaletea mamlaka, watu wanaanza kupiga, kuuliza, kutaka nini na vitu vya namna hiyo. Namba ambayo ni mwaka wako wa kuzaliwa au tarehe yako au mwezi wako, basi imepiki randomly tu, lakini hakuna utaratibu wa mfumo kwamba ni lazima ndio iwe hivyo. Hapana. Naomba ili niweke clear, wananchi walielewe na sisi sote kwa ujumla tulielewe na tushirikiane katika kuhakikisha kwamba haya mambo tunapopeleka kwa wananchi basi yawe ni mambo ambayo tayari yanakuwa na uhakika na yatolewe na taasisi ambayo ni authoritative, au mtu ambaye ni authoritative kwa hiyo taasisi, ili tusiwachanganye wananchi.